Kwa jina naitwa Samuel Thomas, mwanafunzi wa historia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nataka nizungumzie Bantu Education na inakonektiwa vipi na mauaji yanayotokea kwa sasa huko South Africa, au kwa nini wa South Africa wengi hawaajiriwi. Kitu kikubwa ni Bantu Education. Unaozungumzia Bantu Education Policy, hii ni sera ambayo ilitungwa kipindi cha apartheid regime au kipindi cha ubaguzi wa rangi, ambayo ilikuwa inasema hivi: Waafrika hawaruhusiwi kusoma kwa sababu hawa, yani wao walikuwa wanawasaidia tu wazungu kazi. Kuna mzungu mmoja alisema tu Waafrika hawezi akasoma masomo ya sayansi au kusoma tu kwa sababu yale masomo ya sayansi hawezi akatumia sehemu yoyote. Ndio maana wakaanzia hii Bantu Education kuwabagua Afrika kupata elimu. Kitendo hicho kilipelekea Afrika wengi kukosa elimu, na wengi wa Afrika walikuwa wanafundishwa zile kazi zewe watakavyowasaidia ni wazungu, labda mfano kulima au kupeleka matofali, kumsogezea kujenga nyumba, lakini wao walikuwa hawafundishwi yani darasani ameingia eti kusoma, kwa sababu walikuwa wanaamini kuwa Mwafrika yeye akisoma hawezi akaitumia elimu popote, au akasoma eti masomo kama physics, kwa sababu hakuna ambako ataenda kuitumia. Kitendo hiki kilipelekea nini? Watu wengi wa South Africa kukosa elimu. Sasa baada ya kukosa elimu, kipindi Afrika Kusini imepata uhuru, wasomi walikuwa wachache. Sasa katika zile sekta ambazo zinahitaji elimu au sekta zinahitaji watu wasomi, zilikosa wale wa black wa South Africa kuajiriwa, wakapelekea watu wageni ndio kwenda ni cooperate mabenki, kuajiriwa katika zile ofisi mbalimbali. Sasa kitendo hicho kikapelekea wengi wa South Africa kuanza kupingana na hali hiyo ya kuajiri wageni. Ndio maana mwaka 1999 kipindi cha utawala wa kiongozi mahiri Thabo Mbeki, wa Afrika wale weusi raia wa South Africa wakaanza kuwafukuza wageni na kuwaua ili waajiriwe wao. Lakini hata juzi kati kipindi cha rais wa sasa Bwana Cyril Ramaphosa, wa Afrika wengi wa Afrika Kusini wana wafukuza wageni, hawataki. Kwa nini? Kwa sababu wale wageni wanafanya kazi kwa bidii afu wanaonekana wamesoma. Hii yote ni madhara ya Bantu Education. Pia kipindi cha Bantu Education ilitokea mauaji wa Soweto mass killing, kwa sababu wale wanafunzi wa Kiafrika walikuwa wanapinga the use of Afrikaner language na hatimaye waliuawa wengi zaidi ya wanafunzi 600. Yote hayo ni Bantu Education ambayo ilikuwa inawabagua watu wa South Africa. Hadi leo hii wengi hawajasoma kwa sababu ile Bantu Education Policy ilikuwa inawanyima wa South Africa kupata elimu. Hiyo ndiyo historia fupi ya Bantu Education.